Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Mimi ni Winifrida Munisi, ninakualika kwa moyo mkunjufu. Kwa wewe ambaye hauja subscribe hapa WEMU Online TV, ninakuomba usubscribe. Gusa neno lililoandikwa subscribe hapo kwenye simu yako, basi moja kwa moja utakuwa ukipokea matukio mapya yanayojiri kila siku hapa WEMU Online TV. Na leo nikuletee habari hapa, bibi achefukwa baada ya mjukuu wa kaka yake kuuawa kwa kuchomwa moto maeneo ya Gongo la Mboto kufuatia matukio ya wizi ambayo baadhi ya vijana hufanya. Basi WEMU Online TV ilipomtaka bibi kutoa ushauri kwa vijana, majibu yake yalikuwa hivi. Moja kwa moja msikilize bibi huyo kutoka maeneo ya Kwembe.
Kati ya kuwa mjukuu wa kakaangu aliondoka muda mrefu kwa mama yake hayupo, anatembea tembea ovyo. Kumbe katika mambo yao ya vijana sasa hivi, kumbe kaingia kwenye njia mbaya, akawa anatembea ovyo na wenzie, wameenda Gongo la Mboto. Gongo la Mboto huko ndio wameenda kuiba. Kati ya kuiba wamekamatwa watatu, wakachomwa moto, wengine wakakimbia. Mwili ule ukachukuliwa ukaweka Kisarawe mochwari. Kukaa mwanangu hana hili na hili linaloendelea. Sasa katika listi ile wenzao waliokimbia wamekaa wiki hii. Sasa wakasema tutakaa tu kijana mwenzetu azikwe na sita na wakati wazazi wake wapo. Ndio wakampigia simu mama yake, halo halo, mama unayo habari? Aa, una habari Jaki kafa kachomwa moto na mwili huko Kisarawe mochwari.
Halo, habari za majukumu?
Kwa mama,
Marahaba bwana, marahaba naendaje?
Basi ndio kutoka pale kwenda kuangalia, haya ndiyo yeye.
Ehe,
Sasa wameenda Jumatatu kufuata mwili hawakupata, Jumanne wamefuata mwili hawakupata, Jumatano wamefuata mwili hawakupata, Alhamisi wiki ya jana ndio wamepata mwili ndio kuzika.
tupande juu
kwa mmeshazika.
Alhamisi.
Poleni bibi.
Haya, asante.
Sasa unapenda kuambia nini vijana kama mjukuu wako?
Hujaniambia mpaka kule ambapo hatujang'oa bado miogo kote umepanda, kwa sababu hata kule ambapo hatujang'oa tunapanda.
Ungekusanyiwa kundi la vijana hapa uwaelimishe, ungewaambia nini?
Niwaelimishe mtu mwenyewe alikuwa mdogo, alikuwa mkubwa tu na kaacha na watoto.
Mm.
Mdogo wake aliyemfuatia yuko kwa mume, au utamuelimisha anasikia?
Yaani sio mpaka ung'oe, wewe kata acha moja moja.
Ungewapa tu elimu kidogo, wajukuu zangu achaneni na haya mambo labda.
Watoto wa sasa hivi wameelimika.
Mbona mbegu ni nyingi tu hapo.